Maafisa wa serikali katika kaunti ya Kajiado wamefunga vilabu sita vya pombe katika eneo la Kandisi huko Kajiado Kaskazini. Ni kwamba wanadai vilabu hivyo vinafanya kazi kinyume cha sheria bila leseni.
Pia ningependa kueleza wanakajiado North wote kwamba tukaweze kufuata sheria ambavyo iko. License ambazo zinapeanwa zote zinafaa kufuata sheria tofauti tofauti ambazo ziko. Na tulipofanya inspection, kuna wengine ambao walikuwa na petitions, kuna wengine ambao walikuwa wajafikisha ile standard ambayo inahitajika, lakini unakuta bado wana operate.
Pale karibu hapa kama mita 100 kuna kijana mmoja alikufa juzi, ndugu yake sasa amekufa, na ndio sasa wamama wakaamua, kwa sababu watoto wao wanaendelea kuisha, lazima sasa watu waamuke. Na mimi ningeomba vile nimesema, ningeomba serikali yetu ya county, kama mtu nini license mtu anapatiwa, hakuna inspection imefanywa, kuna zile zilisemekana kwa ripoti ya inspection sifungwe na sijafungwa.
Ningesema badala tufike mahali kama hapa, wacha tuangalie mtoto wa kijana, wacha mtoto wa kijana ashikiliwe kutoka nyumbani hadi mahali popote pale hapo katika vijijini mwetu.
Shida yetu ni hizi pombe, hizi pombe za makali, hizi pombe ambazo haziwekagwi maji. Ni kwa sababu mtu anatoka kazi, anakuja anawekewa pombe hiyo, haweki maji, anakunywa tu. So maini yake inakatakatwa. Siku hii ingine mtoto unasikia amekufa, siku hii ingine unasikia mtoto tumempeleka hospitalini. So tunaomba mtumalizie hii pombe kabisa katika kijiji chetu.